Fixi.
Na mpenzi mtazamaji, shirika la Compassion limekuwa shirika ambalo limekuwa likiweza kusupport watoto mbalimbali, hususan wale wenye hawajiwezi na wale wenye wanatoka kwenye jamii ambazo maybe hawana wazazi na wengine wengine ambao pia wanahitaji msaada. Leo tuko katika maeneo ya Mwele ndani ya Rabai Sub County ambapo ilikuwa ni siku maalum ya kufuzu kwa wanafunzi wa Mwele CDC, na tuko hapa ili kuchukua maoni tofauti tofauti ya wanafunzi na wale washikadau katika Compassion hii ya Mwele CDC.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Natoa pongezi kwa ajili ya wale ambao wanafuzu. Mungu awabariki sana. Hatutaweza kuwa pamoja nanyi katika siku zinazokuja, lakini twashukuru kwa vile ya uvumilivu wenu. Kwa hakika mimi kwa jina langu naitwa Reverend Danson Saha, na pia nashukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kuwa mahali hapa ili niweze kusema mawili matatu juu ya wapendwa hawa wanaomaliza ama wanaofuzu. Kabla hivyo, ningependa kumwita mchungaji ama Reverend Dena afike mahali hapa kwa sababu ninalo la kuweza kusema, ndiposa niweze kuona nitaongea. Karibu Kasisi Dena.
Bwana asifiwe. Kwa machache ambayo niko nayo ni kwamba kama alivyoongea Reverend Danson, ni kweli tumechagua hii kamati na nimeshukuru sana kamati hii kwa sababu imefanya kazi nzuri sana. Nasema Mungu awabariki sana, pamoja na watenda kazi ile ofisi. Mungu awabariki sana kupitia kwa PD wetu. Mungu awabariki sana. Hii kazi hapa wameishika vizuri sana na inaenda vizuri, na naamini wazazi mmeona vile hii hao watumishi wa Mungu ama hii kamati pamoja na watenda kazi ofisi vile wanafanya kazi vizuri. Ni vile wakati nikiingia pale nikiulizia, inaonekana kuna wengine paka watafutwe, kuna wengine paka nao wanang'ang'ana, wanafanya kazi, mambo mengine wanayavumilia na wanafanya kazi kwa uzuri kabisa, na Mungu amewasaidia, amewapa kibali ili kusimama na hii kazi na huu mradi mpaka kufika pale tumefika. Hii graduation nafikiri ni kwangu ni mara ya kwanza kuja, kwa sababu nilikuwa kazi na kila wakati ikipangika huwa sipatikani, niko kazini, lakini namshukuru Mungu amenilinda mpaka nimestaafu kwa wakati mzuri, na niko na tuko pamoja na tunaendelea. Nasema Mungu awabariki wazazi wote, Mungu awabariki watenda kazi, awabariki hii kamati, tuendelee kuwa pamoja na asanteni sana. Mungu awabariki.
Mambo vipi dada?
Poa.
Kwa majina yako kamili unaitwa nani? Pengine residence?
Naitwa Felista Mnyazi na natokea Mbarakani.
Maybe utuambie siku ya leo ni siku gani?
Siku ya leo hapa Compassion ni siku ya graduation, wale ambao wamemaliza miaka yao hapa ndo miaka yao yani ya kutoka. Yeah.
Maybe utuambie umuhimu wa Compassion ni nini ama umuhimu wa kwa involved na hapa maskani ni nini?
Umuhimu wake hapa Compassion, jambo la kwanza ni ku encourage wanafunzi, yani kwa ile courage ya kuface anything outside, na pia kitu ya pili ni ya kumake mwanafunzi awe close to God, na pia kitu ya tatu ni ya kutumake sisi yani to fulfill our dreams or goals. Yeah.
Na uko na yapi ya kuambia mwanafunzi ambaye anakutazama katika FIXTV?
Cha ambacho naweza nikamwambia kama ako Compassion ni asiignore hii project, by the way asaidia. Alafu pia kitu kingine, mwenye ambaye pia hayuko Compassion, yuko kule outside, akipata kitu yote ambayo yamsupport anafaa take serious, asiignore because inasaidia mtu kufulfill goals zake na kuget career poa.
Na pia unaweza waambiaje wale walimu ambao maybe wamekuwa wakiwa guide, wakiwafunza kwa miaka yote hiyo hadi umefikia siku ya leo ya kufuzu?
For real sijui hata niwashukuru vipi cause yani venye na feel kwa hati yangu, yani nakaa like kama nataka yani maybe niwe na pesa hivi niwape tu wote, lakini sijui niseme nini, lakini chenye ambacho tunaweza sema ni Mungu tu azidishie maisha marefu, na pia nashukuru venye wametuguide kutokea wadogo mpaka hapa kwenye tumfikia. For real.
Naam, asante kwa wakati wako.
Asante pia.
Habari yako dadi?
Nzuri sana.
Kwa majina nakutambua kama nani?
Mimi naitwa Habel Jeffa Chai.
Umetoka maeneo gani pengine?
Mimi nimetoka Kaloleni lakini nafanya kazi hapa Mwele Pefa Church.
Maybe utuambie uko na cheo gani hapa Mwele Pefa Church?
Mimi ni mmoja wa staff katika mradi wa CDC ambapo wanafunzi wananijua kama mwalimu tu.
Na pengine utuambie ni umuhimu gani wa CDC katika hii Mwele ama katika maeneo haya?
Hii CDC umuhimu wake ni kuondoa mtoto katika umaskini, ambao umaskini umegawanywa katika sehemu nne: kiroho, kimawasiliano, kiafya na hata kihali ya masomo. Kwa hivyo huu mradi lengo lake ni kutoa huyu mtoto katika hali ya umaskini, kumfanya aweze kujitegemea katika maisha.
Na pengine utuambie huu mradi ulikuwa established lini ama ulianza lini?
Huu mradi ulianza mwaka wa 2005 na hasa mwezi wa 10 hapo ndio tulianza kupata listi ya kwanza ambayo ilikuwa na majina ya watoto wale waliokuwa wamechukuliwa ili wasaidiwe. Kwa hivyo ni 2005.
Na pengine utuambie ni criteria gani ambayo huwa mnatumia kuenroll watoto kwa CDC?
Okay, criteria ambayo tunatumia huwa tunaangalia hali ya mzazi. Tunaangalia mzazi ambaye mapato yake ni ya chini sana, pia labda mtoto ambaye hata amepoteza wazazi kabisa. Alafu pia tunaangalia kama mzazi atakuwa tayari mtoto wake pia afundishwe katika hali ya kiroho, hasa katika hali ya Ukristo, kwa sababu kanisa liko kanisani, kwa hivyo tuna mafundisho ya Kikristo. Na pia tunaangalia umbali gani ambao mtoto ametoka, ambao ni iwe haijazidi umbali wa kilomita 5 kutoka kwa hili kanisa.
Na pengine uambie mtazamaji ni kwa muda gani ambao mtoto akiwa enrolled anakaa hapa hadi afike wakati wa kufuzu?
Mtoto wakati atakapochukuliwa, haijalishi atachukuliwa kwa miaka mingapi, ambapo sana sana akichukuliwa na miaka ya juu ni miaka 7, lakini atakapochukuliwa huwa anaendelea hivyo mpaka afikishe miaka 22. Akifikisha miaka 22 basi anawachiliwa sasa, mzazi aweze kumwangalia mwenyewe, lakini kwa muda ule atakaokuwa kwa mradi hadi miaka 22 atakuwa anasaidiwa na huu mradi.
Na pengine utuambie ni jinsi gani ambavyo huwa mnawasaidia hawa watoto?
Hawa watoto huwa tunawasaidia kwa njia tofauti, kama vile nimesema, wanasaidiwa kwa njia hizo sehemu nne. Kwanza kwa mambo ya masomo tunawasaidia, tunawalipia school fees, tunawanunulia uniform, tunawanunulia vitabu, na wale wa college tunawapeleka college. Kwa hivyo kwa upande wa masomo tunawasaidia katika hali hizo. Akiwa mgonjwa mtoto pia anapelekwa hospitali, anafanyiwa matibabu ambayo gharama tuna share. Huu mradi unalipa 90%, mzazi analipa 10%. Na pia tunasaidia katika kukuza vipawa vyao. Kwa mfano wale ambao ni footballers huwa wanasaidiwa hivi vipawa viweze kukua. Kama ni watu wanaopenda kuimba, mambo ya muziki, wanasaidiwa kwa shughuli mbalimbali ambazo zinakuwa, lakini pia huwa wanapelekwa college ili waweze kusaidika katika hali hiyo. Pia tunawakuza kiroho, ambapo tunawahubiria, tunawaletea mafundisho ya Kikristo ambayo inawasaidia katika hali ya kukua kiroho.
Pengine utuambie ni changamoto gani ambazo unapitia wewe kama staff kukaa na watoto wenye huwajui kwao toka ni wadogo mpaka wafikie wakati wa kugraduate?
Changamoto mwanzo kabisa, changamoto kubwa ilikuwa ni kukubaliwa huu mradi, kwa sababu tulipokuwa tuanza wazazi wengi walikuwa wanasema ni mradi wa devil worship, lakini baadaye walipokuja kujua ni mradi wa kisawa, basi wameupokea vizuri. Lakini hata hivyo bado kuna changamoto ndogo ndogo, hasa za mila na itikadi za kinyumbani, ambapo utapata mtoto tunamhitaji Jumamosi, lakini labda utaambiwa ametoka nyumbani amepelekwa sehemu nyingine kwa ajili ya labda harusi ama matanga, na ukiangalia ni mtoto mdogo ambaye hata akiwa kule ni kama hakuna jambo ambalo anaweza kufanya. Changamoto nyingine ni ile ya kwamba wazazi wakati mwingine wanakuwa wagumu kushirikiana na mradi. Kwa mfano, huwa mzazi kila mwezi anatakana alipe shilingi 100 ambayo hasa ni ya kulipa mlinzi na kulipa wapishi, maana watoto wanapikiwa. Lakini hiyo pia utapata mzazi ana ugumu katika kutoa, ambayo inatutatiza katika shughuli zetu za kila siku. Pia hawa watoto wanapofika umri wa ujana, Basi ili kuwapata katika mradi lazima kuwe kuna activities zile ambazo zitawavutia sana ili waweze kuja kwa mradi. La sivyo basi mnaweza kubaki na hawa watoto wadogo, wale wakubwa wote ama vijana wote wakose kuja kwa mradi.
Na maybe utuambie huu msaada ni self sponsored ama umekuwa sponsored by government?
Huu mradi umekuwa sponsored na NGO. Ni kanisa linashirikiana na NGO ambayo hasa inaitwa Compassion International. Hiyo ndiyo ambayo imetafuta wafadhili. Kwa hivyo kuna wafadhili ambao wanasponsor huu mradi ama hiyo organization ambayo sasa ina partner ama inashirikiana na kanisa katika kusaidia watoto.
Na pengine una yapi ya kuambia yule mwanafunzi ambaye amefuzu siku ya leo?
Okay, yule ambaye amefuzu siku ya leo, kwanza nataka kumshukuru kwa kuvumilia kwa muda wote ule, kwa sababu kunao wengine ambao wameanza nasi na hawakufikisha hiyo miaka 22, wakatolewa njiani kwa sababu ya kukosa kufuatilia zile sheria ambazo tumewawekea. Pili, nataka kuwaambia kwamba kutoka kwa huu mradi ambao unawasaidia si mwisho wa maisha, maisha bado yanaendelea. Vile walivyokuwa wakijikakamua hapa, waendelee kujikakamua kule, na hasa washirikiane na wazazi wao, na wakitakapofanya hivyo basi kila jambo litaenda sawasawa na watazidi kusaidika.
Naam, asante sana kwa wakati wako dadi.
Asante sana na karibu sana.
Asante. Kumbuka hii ni FIXTV, ni Mwanga Mashinani na bado tuko nyanjani kuchukua maoni tofauti tofauti ya watu ambao wameweza kufika hapa katika shughuli hii ya leo ya kufuzu kwa wanafunzi wa Compassion Mwele CDC. Habari yako mami?
Mzuri, jambo.
Si jambo. Maybe ujiintroduce kwa kamera, majina yako na mahali umetoka.
Naitwa Jennifer Mwakio, naishi hapa Rabai.
Maybe utuambie wewe katika hii Mwele Compassion uko na cheo gani?
Kwa sasa mimi ni project director wa Mwele Pefa Church CDC. Tunahudumia watoto zaidi ya 300 wa umri kutoka mwaka mmoja hadi miaka 22.
Maybe utuambie ni changamoto gani ambazo mmepitia wewe kama director kuorganize ama kuleta watoto pamoja na kuweza kukaa nao hadi kufikia ule wakati wa kugraduate.
Watoto kuwaleta pamoja ni ngumu, hasa vijana, kwa sababu wana shughuli nyingi. Wengine hawataki tu kuja kwa mradi, wengine wanataka lakini changamoto ni nyingi. Wengine wako shule, shule za mbali. Kwa hivyo kama ni wafike, ni tuhakikishe tunaangalia labda masuala ya transport. Wengine ni ile ujana pia nao wamefika, wakati unawataka hawataki, wakati huna nao mpango wote wanajitokeza. So ni changamoto kwa nao, lakini all in all tena tunawapata.
Ni mbinu gani ambayo huwa mnatumia kuenroll watoto hapa kwa Compassion?
Watoto kuwa enrolled katika huu mradi, kwanza sana tunaangazia watoto wale ambao ni hali zao za kiuchumi ni duni. Wengi ni wale ambao hawana wazazi wote wawili, wana aidha mzazi mmoja ama wengine hawana wazazi kabisa. Na hata wale wengine wenye wazazi pia hali zao ni duni sana kimaisha, mpaka hata hawawezi kupata chakula tuseme mara mbili kwa siku, ama hawawezi hata kupata uwezo wa kwenda shule kupata masomo. So huwa tunawaangalia wale watoto ama zile nyumba ambazo kiuchumi ziko chini sana, na tukiwachukua tunawasaidia tuhakikisha wanaenda shule, wanapata matibabu wakati wanahitaji, wanahubiriwa neno la Mungu na wanatangamana na watoto wengine ili wawe watu wa kawaida katika jamii.
Siku ya leo ilikuwa ni siku maalum ambayo watoto wameweza kufuzu wale wenye wamefikisha miaka 22. Uko na yapi ya kuambia mzazi wa wale watoto ama wale wanafunzi wenyewe ambao wamefuzu?
Kwa wazazi wa hao watoto hasa tunashukuru kwa sababu tumetembea nao kwa miaka hii karibu 18, maana hao watoto tuliwachukua mwaka wa 2005. Na kwa hao wazazi ambao watoto wao wamefuzu, nataka kuwaambia kwamba bado wako na majukumu, maana kuna watoto wametoka na bado wako college, wengine hata wako secondary. Kwa hivyo bado wanahitaji msaada wao, na vile tumekuwa tukitembea pamoja, saa hii sana sana watakuwa peke yao, kwa hivyo wanahitaji msaada wao zaidi. Kwa wale waliofuzu ni kwamba wakiwa hapa tumekuwa tukiwafuatilia, tukihakikisha kwamba wanatembea katika njia zinazostahili, wanaenda shule, kama ni kwa mafundisho wanapata mafundisho. Lakini kuanzia sasa nafasi kama hizo itakuwa ngumu kuzipata. Lakini hata hivyo Kwa yale mafundisho ambayo wamepata hapa inawatosha kuwaelekeza wao katika maisha yao ya baadaye na hata kusaidia na wengine.
Naam, asante madam kwa wakati wako.
Nashukuru.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa FIXTV, hayo basi ndio yalikuwa maoni na hisia mbalimbali za washikadau katika maeneo haya ya Rabai Sub County ndani ya Mwele CDC. Kumbuka hii ni Mwanga Mashinani ya Raymond Muru. Kumbuka tunasema FIXTV, we can fix it. Hii ni online session. Usisahau kwenda pale YouTube @fix_TV, pale Instagram @FixTV, pale Facebook @FixTV. Tunasema FIXTV, we can fix it.